Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kilichobakia ni zamu yetu, kama sio mimi wewe. Unajipangaje kwenye safari hii? Hapa kuna mtu kanusurika kumtia makofi, yani kwa kutofikiria neno kufa. Hebu tafakari mwenye, kama lingekuwa kaburi la baba yako afu mtu anakuja anakojolea, wewe unajisikiaje katika kaburi la baba yako? Maana wao wengine wameona kama vile mimi nafanya kitu ambacho hakipendezi, lakini mtu anakojoa kwenye kaburi la mtu. Kijana awe Muislamu asiwe Muislamu, haipendezi. Maeneo yapo ya kujisaidia, huwezi kukojoa juu ya kaburi la mtu, ni dalili ufikirii kufa. Mwaka mmoja hapa, ni zaidi ya miaka 20 tulikuja kuzika, alichutama shehe kufanya dua, akanyanyuliwa. Wauni wanasema tunagemua wenyewe. Akanyanyuliwa shehe, akanyang'anywa mtu makaburi ya maeneo ya hapo jirani, akanyang'anywa maji anamwagia watu, wakamiminia gongo, alafu wakapanda bange.
Msalie Mtume.
Ni hapa makaburi haya ni jirani, zaidi ya miaka 20, sihitaji Sasa wakati mwingine vijana tunakuombeni, kweli ni vijana, lakini kuna vitu vingine fikiria pa kufanya.
Inna lillahi.
Neno mpumbavu ni neno linaonekana la kawaida, lakini ukimwambia babako linakuwa baya zaidi. Na neno kujisaidia ni neno la kawaida, lakini inategemea wapi unajisaidia. Kwa tuwaombe vijana, tupende mpira, tupende kila tunachokipenda, lakini tuwe na tahadhari na heshima na kitu kinachoitwa dini. Yaani ifike mahala ukiona neno dini basi kidogo, hata ukiwa na mkia uchomekee kwenye pensi mkia wako. Kimalizika dini utaendelea na mambo. Kwa hiyo nakuombeni sana vijana, tuendelee kumwombea dua dada yetu, wengine mama yao, wengine kila mmoja kwa nafasi yake, kwa sababu ni safari ya kila mmoja. Na mara nyingi wataalamu wanasema alamul maniyati lilbariyati jarin ma hadhihi dunya bidari qarari bainama almar'u yura mukhbiran hatta yakuna khabaran min alakhbari. Tangazo la kifo dunia mzima lishatoka kwamba hakuna mwanadamu atakayeishi milele katika dunia. Kuna wakati utamuona mtu anatoa maelezo, lakini mwisho wa siku yeye ndo atakuwa maelezo. Siku fulani alikuwa anatoa story, itafika wakati yeye ndo atakuwa story. Kwa hiyo niwaombe vijana, kila mmoja kwa kada zetu, basi tujiandae na safari ya kufa. Nilisema mahala pamoja, mpira ni starehe, lakini mpira hauwezi kusababisha wewe uache dini yako. Ndoa ni starehe na ni maisha, lakini ndoa haiwezi kusababisha wewe uache dini yako. Utakuwa mwehu mwenyewe tu. Hata hayo mambo ya miziki ni mambo ambayo yapo, sisi tunazaliwa tumeyakuta yapo, lakini wapo watu wameshughulika na miziki, lakini bado walikuwa kwenye nini? Dini yao.
Msalie Mtume.
Mziki haumfanyi mtu aonekane mdudu mbele za watu, kwa sababu ni starehe, na wakati mwingine unautumia kwamba ni kitega uchumi kama ulivyokuwa mpira. Kwa asifikirie mtu kwamba mpira ni dalili ya unyama. Mpira ni ungwana, tuendelee na maisha, lakini kuna kitu hiki. Angalia hapa, hakuna mlango, hakuna dirisha, hakuna kitanda, hakuna godoro. Yeye dada yetu na maisha yake. Kubwa sisi kilio chetu ni kumwombea dua, hatuna lingine. Nawashukuru sana kwa nafasi yangu kama jirani, tunawashukuru sana, na wenyewe familia watashukuru. Turudi tukafanye shughuli zetu, lakini tusiache kumwombea dua, kwa sababu anachosubiri huyu ni sawa na mfamaji, tia kamba, tia mto, chochote kilichokuwepo, ili mradi ashike, pengine atavuka. Maiti ya kifa asubiri kitu kingine, ni dua tu. Kwa hiyo tuendelee Kumuombea Mungu ampokee kwa mikono ya huruma. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna wa iyyaha innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma ij'al min ahli al-qubur. Allahumma ighfir li ahli al-qubur. Allahumma ighfir li ahli al-qubur min al-mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu sallama baraka nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati.